Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Nachukua fursa hii kuungana na watumishi wote wa mkoa wa Dar es Salaam kumpongeza Rais Magufuli kwa kupata nafasi ya kuwa mwenyekiti wa jumuiya nchi wanachama wa SADC. Kwetu kama mkoa tunaona ni faraja kubwa kwa kazi kubwa nzuri anazozifanya ndani ya nchi yetu. Sasa amepewa jukumu la kuendeleza uzalendo katika nchi sio chini ya 16 ambazo baba wetu wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa miongoni mwa wanaharakati na wapigania uhuru wa mataifa hayo, na yeye kupata nafasi na heshima ya kumlisi. Kwa la kwanza, kama mkoa tunampa hongera nyingi sana Mheshimiwa Rais Magufuli, na sasa tuna matumaini ya kwamba ile bidii aliyokuwa nayo, utendaji kazi uliotukuka utaenda kuambukiza kwa ndugu, jamaa na marafiki ambao sisi kama taifa tulishiriki katika kuwapigania wapate uhuru. Sasa Rais Magufuli anaenda kushiriki katika kuwakomboa kutoka kwenye dimbwi la umaskini, na kama alivyosoma kwenye hotuba yake ya kwamba taifa letu na mataifa yetu sio maskini, sisi ni matajiri. Kwa heko Mheshimiwa Rais Magufuli, na kama mkoa na watendaji wote na wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam tunakutakia utumishi mwema wa nafasi yako hii mpya ya kuongoza mataifa ya bara la Afrika yaliyo chini ya jumuiya ya SADC. Jambo la pili, natumia fursa hii kuwashukuru sana wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam kwa kazi nzuri na mashirikiano makubwa walioonyesha katika kipindi chote cha maandalizi cha ugeni na hatimaye wageni wetu kuondoka katika jiji letu salama. Niwashukuru viongozi wa dini wote walioombea mkoa wetu, vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, waandishi wa habari, wasanii, wananchi wote waliohakikisha kwamba tunaendelea kujiandaa na hatimaye kuwapokea wageni kwa ukarimu, wafanyabiashara wenye mahoteli, taxi driver, pikipiki na kila namna ya makundi mbalimbali ambayo yameshiriki kikamilifu, na hatimaye tumepata heshima kubwa ya kupokea ugeni mkubwa na kuondoka kwenye mkoa wetu wakiwa salama salimini. Kwa nawashukuru sana wananchi, na huu ndio moyo na ukarimu wetu. Niwaombe tuendeleze mapenzi haya kwa serikali yetu na kwa wageni wetu, sababu namna tutakavyowapokea wageni, namna tutakavyoishi navyo, ndio watakavyotoka na kutangaza taifa letu. Na mimi na matumaini makubwa ya kwamba wameona upendo wa wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam na Watanzania kwa ujumla, na hatimaye kule watakakokwenda watasema mambo mema ya nchi yetu. Jambo la tatu, kwenye mkutano wa SADC, baada ya Mheshimiwa Rais Magufuli kukabidhiwa wenyekiti, yako mambo manne makubwa aliyasema. Aliyasema kama changamoto, lakini akaonyesha pia mwarobaini wa hiyo changamoto. Pamoja na hayo, yako mambo yaliyokubalika kuwa adapted kama sehemu ya protocol ya jumuiya ya nchi wanachama wa SADC, na yenyewe yametolewa maelekezo. Sasa mimi naomba leo niseme mawili tu kati ya yale manne ambayo Mheshimiwa Rais Magufuli aliyasema. La kwanza ni eneo la kibiashara. Mheshimiwa Rais Magufuli ameonyesha tunazo fursa nyingi za kiuchumi, za kibiashara katika ukanda wetu wa nchi za SADC. Nitumie fursa hii kuwaomba wafanyabiashara wa mkoa wa Dar es Salaam kuchangamkia hizo fursa. Tuzitumie hizo fursa kikamilifu. Maanake imedhihirika wazi ya kwamba katika jumuiya hii ya nchi wanachama wa SADC tuna sehemu nyingi sana za kwenda kufanya biashara, ikiwemo na biashara ya chakula. Kwa ni vyema tukaitumia fursa hii, na kwa sababu Rais Magufuli ndio mwenyekiti, kwa ninawasihi wafanyabiashara tuchangamkie hii fursa. Huu ndio wakati wa kujiimarisha kiuchumi, na milango imefunguliwa kwa rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli kuwa mwenyekiti wa nchi wanachama wa SADC. Jambo la pili ambalo niliseme tu, Mheshimiwa Rais kafanikiwa sana Kama taifa, kama kiongozi, kama mzalendo na mwananchi mwenye mapenzi mema na bara la Afrika, kupenyeza Kiswahili na kuwa lugha ya nne halali na rasmi katika nchi za wanachama wa SADC. Hii ni heshima kwetu kama taifa. Hii ni heshima kwa waasisi wa nchi yetu. Na mfahamu ya kwamba Kiswahili sasa hivi ni lugha ya 10 inayoongelewa duniani kwa wingi. Yaani kuna lugha ya kwanza, ya pili, ya tatu, lakini Kiswahili kimeingia kwenye namba 10. Lakini kwa Afrika Kiswahili ndio namba 1. Na ajenda hii Mheshimiwa Rais Magufuli amefanikiwa kuipenyeza na imepata kibali ndani ya nchi wanachama wa SADC. Na tayari ina kibali ndani ya nchi wanachama wa Afrika Mashariki. Maana yake nini? Hiyo ni fursa. Nitumie fursa hii pia kuwaomba wananchi, hasa wataalamu wa Kiswahili, sasa ni wakati wa kujipanga kukisafirisha Kiswahili kutoka Tanzania na kukipeleka kwenye nchi wanachama wa SADC, lakini mwishowe ni matumaini yetu ya kwamba siku moja itakuwa ni lugha ya Afrika. Kwa hiyo niwaombe sana baraza letu la Kiswahili, walimu wetu wa Kiswahili na Watanzania kwa ujumla wanaojua lugha fasaha ya Kiswahili wachangamkie fursa hizi. Najua waziri wetu wa mambo ya nje atakuja kueleza namna ya fursa ngapi zimepatikana, nchi ngapi, wapi wakafundishe. Basi nitumie fursa hii kuwaomba sana wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, tusiache tukabaki kulalamika. Kwa hiyo nimesema haya mambo makubwa mawili ni ya shehe, najua alisema mambo manne, lakini leo tuseme haya mawili ya kwamba moja la kiuchumi, lakini la pili fursa ya kutumia Kiswahili kama sehemu ya kujipatia kipato. Maana yake huko duniani wako wanaohitaji kujifunza Kiswahili. Sasa wafanyabiashara, Kiswahili kitatumika kama nyenzo ya mawasiliano, lakini pia nafasi ya nchi yetu kuwa ukombozi wa nchi nyingi za bara Afrika inatumika kama sehemu ya kukupa heshima. Lakini la tatu, aina ya rais tuliye naye, mzalendo, mchapakazi, anayeweza kuwavutia si tu wa Tanzania bali na bara zima la Afrika na dunia, ni kitambulisho tosha cha kukupa wewe kibali cha kwenda kufanya biashara nchi yoyote ndani ya nchi wanachama wa SADC, Afrika Mashariki, lakini na Afrika kwa ujumla. Kwa hiyo ni haya niliona ni vyema tushare na nyinyi. Na mwisho nimalizie kuwapongeza sana ndugu zangu kamati ya maandalizi, waziri wetu Profesa Kabudi, katibu mkuu na timu nzima ambayo tuliweza kushirikiana katika pande zote mbalimbali. Lakini mimi nimepongeze pia wakuu wangu wa wilaya wote watano kwa kazi kubwa walizozifanya, kwa sababu tulitengeneza kamati katika ngazi yetu ya mkoa, na hizo kamati tulikuwa na kamati ya usafi, mmeona Sala Msafiri DC wa Kigamboni, tulikuwa na kamati ya Shamla Shamla Ngoma awareness iliyofanywa na DC wetu wa Ilala Sofia Mgema, lakini tulikuwa na kamati ya miundombinu ambayo ilikuwa inahusiana na mambo ya barabara. Alikuwa hiyo madisi wote hawa wote walikuwa na majukumu yao mbalimbali na wameyafanya kwa kazi kubwa sana. Ni ombi langu tu la mwisho kwa wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam ya kwamba sasa usafi tuliouonyesha tuuendeleze. Usafi huu usishie hapa tu, tuendeleze kuhakikisha kwamba jiji letu linabaki kuwa safi. Na tufahamu pia kwamba ugeni huu uliokuja hapa sasa hivi kutakuwa na mikutano sio chini ya 30 ndani ya mwaka mmoja, ambao viongozi mbalimbali watakuja, kwa sababu mwenyekiti wao ni Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Maanake watakuja kwenye nchi yetu, watakuja kwenye mji wetu wa Dar es Salaam. Kwa hiyo niwaombe pia wasije wakarudi tena wakakuta mazingira yamebadilika, tumerudi kwenye uchafu wa zamani. La hasha, waje wakute tumeboresha zaidi na zaidi. Na Rais Magufuli si tu kwamba anatutengenezea miundombinu bora, bali anazidi kufanya na mji kupendeza. Ukiangalia pale Tazara, ukaangalia Poti, ukaangalia Coco Beach, ukaangalia Ubungo, haya maeneo yote anazidi kuyaboresha. Na sisi tumuunge mkono wananchi kwa kuhakikisha kwamba hatutupi taka ovyo, lakini pia maeneo yetu yanakuwa masafi. Sasa kuna mtu mmoja aliniuliza jana, nafikiri juzi, akauliza swali, sasa hii SADC sisi tunasaidikaje? Sisi wananchi sasa tunanufaikaje na hii SADC? Tunasikia tu SADC, Makonda kila kitu tunasikia SADC, SADC. Sasa huyu kweli amesikiliza hotuba ya rais vizuri? Sababu kama ukisikiliza vizuri hotuba ya Rais Magufuli ambaye ndio mwenyekiti wa SADC, utaziona fursa nyingi sana. Kwa sasa rais aongelea habari ya biashara, namna ya kupata soko lako, angalau uuze mahindi, ukishindwa mahindi hata njegere uuze, yani fursa zote hizo hujaziona. Kwa hata fursa ya Kiswahili na yenyewe huwezi kuiona, ya kwamba Mungu ametusaidia, rais wetu kafanikiwa, kapambana, tumeingia mpaka kwenye fursa ya Kiswahili. Sasa wewe huwezi kufanya ya kiuchumi, Huwezi kufanya ya kibiashara hii, huwezi kufanya ya Kiswahili, basi olewa basi angalau hata ile ya kuona kuolewa na yenyewe uioni. Kwa hiyo niwaombe tu wananchi ya kwamba hizi fursa ni za kuchangamkia. Rais hawezi kuja kukuwekea fedha mfukoni. Tafuta sasa hivi namna ya biashara na soko lilivyo katika dunia. Tafuta namna ya kutumia Kiswahili. Yaani wewe Kiswahili hutaki, kufanya biashara ya kuuza mahindi hutaki, yaani vyote hivi hutaki. Basi bahatika hata ile moja la ndoa, angalau unaweza kaolewa na nchi mojawapo ya SADC au ukaoa huko. Nafikiri huko mbele ya safari unaweza kujikuta tuna passport za kama za Afrika Mashariki, au utabahatika na wewe angalau kuwa na hilo. Lakini na uhakika kwamba hauwezi kubeza jitihada na kazi kubwa iliyofanywa na rais wetu na heshima. Na mfahamu tu marais hawa wote waliokuja ni kwa sababu Tanzania imeendelea kubaki kwa kisiwa cha amani. Tanzania imeendelea kubaki kuwa chanzo cha mafanikio, na wanaona mapinduzi, na wao wanatamani kuona ndege, wanatamani kuona standard gauge. Mmeona tumepewa hata pongezi nyingi kwa ajili ya mradi wetu wa umeme ambao Mheshimiwa Rais ameshauzindua, megawatt zaidi ya 2115 kwa wakati mmoja. Haya ndio mapinduzi ambayo tuendelee kumuunga mkono Rais wetu Magufuli, lakini pia tuzitumie fursa za kiuchumi anazozileta. Na mwisho, uimara wa mahusiano yetu kati ya Tanzania na mataifa mengine una tija kubwa sana katika mustakabali wa amani na utulivu wa taifa letu. Karibuni kwa maswali.
Mkuu wa Chuo Kikuu Kishiriki cha Marian Maruko cha Mtakatifu Agustino Sauti anapenda kuwatangazia umma kwamba chuo kinaendelea na udahili wa wanafunzi katika ngazi ya shahada kwa mwaka wa masomo 2019-2020 katika masomo yafuatayo: Bachelor of Science in Mathematics and Statistics, Bachelor of Education in Science, Physics and Mathematics, Bachelor of Education in Science, Geography and Biology, Bachelor of Education in Science, Geography and Mathematics, Bachelor of Education in Science, Physics and Biology. Muombaji awe na ufaulu wa angalau D2 kwa kidato cha sita na kuendelea, au na stashahada kwa kiwango cha ufaulu wa GPA 3.0 na kuendelea katika masomo ya science. Namna ya kuomba kujiunga: tembelea tovuti yetu www.maruko.ac.tz au fika chuoni Marian Maruko Bagamoyo. Ada ya udahili ni shilingi 10,000. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0769 832 937 au 0713 751 098 na 0674 098 660. Mwisho wa kupokea maombi ni tarehe ya 13 ya mwezi wa 9 mwaka 2019. Imetolewa na afisa udahili Maruko. Wisdom and knowledge for freedom. Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.